Bwana, mazoezi yanaendelea vizuri kama ambavyo benchi la ufundi limeweka utaratibu wake. Hii leo tukifanya mazoezi katika session mbili, kwa maana ya asubuhi wachezaji wakifanya mazoezi ya gym, lakini jioni hii wakifanya hapa katika uwanja, ni uwanja wa Suez Canal. Mazoezi yanakwenda vizuri, mtaalamu Fadlu Davids akiendelea kutoa darasa na dawa kwa wachezaji wake kulingana na kile ambavyo mwenyewe anahitaji au kile ambacho mwenyewe anakitaka. Katika mazoezi ya hii leo tuko na mratibu wa timu yetu Abbas Suleiman Ali. Yeye atatuambia timu yetu inaendeleaje, wachezaji wakoje, mazingira kiujumla na kila kitu ambacho tumekifuata hapa tunakifuata, kabla ya kwenda kuzungumza na kocha mkuu ambaye yeye atatueleza zaidi katika eneo la kiufundi. Vasco da Gama,
Naam, rahbik.
Abbas Suleiman Ali, meneja mkuu.
Niambie, ndo mimi hapa. Mkali wa hizi kazi. Niambie.
Jina lako ni Instagram nani?
Gas Queen. Gas Queen.
Bwana bro, mambo vipi?
Alhamdulillah, nashukuru.
Uko vizuri?
Mimi bwana namshukuru Mungu. Baada ya mapumziko ya muda mrefu tumerudi tena kwenye heka heka za kila siku.
Experience yako inasema tuzungumzie Egypt mara ya ngapi?
Ni mara zisizohesabika. Lakini mpaka pre-season ni mara ya tatu.
Mara tatu.
Hiyo ni kwa ajili ya pre-season peke yake, lakini
Sawa. Tuzungumze hapa kwenye pre-season. Pengine kwa wana Simba wasiofahamu na wasiojua, tuanzie hapa. Hali ya hewa ya hapa ikoje? Inafanana na nyumbani Dar es Salaam, lakini pia logistics zote ambazo tumezifuata hapa zinapatikana kama vile ambavyo tulikuwa tunahitaji, au kuna namna tumekutana na eneo labda gumu, kuna changamoto tofauti na ambavyo tulitarajia?
hapana. Kimsingi hii tumekuja katika eneo ambalo kwetu sisi imekuwa kama ni nyumbani. Ni eneo ambalo tumelizoea kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo hapana changamoto zozote, kwa sababu kama unavyofahamu kwenye pre-season ni kipindi cha kufanya mazoezi muda mrefu, na kwenye mazoezi vinahitajika vile vitu vyote vya msingi ambavyo mwalimu anavitaka, kwa maana technical bench vipatikane kwa wakati, kwa maana viwanja vizuri vyenye ubora wa kuweza kufanya mazoezi, lakini kuna session za kufanya gym, lakini kuna session za therapy kwa maana swimming pool, lakini pia ice bath na vitu kama hivyo, kuhakikisha vitu vyote vimepatikana, kwa sababu hivyo ni vitu vya muhimu sana, kwa sababu kipindi hiki ni kipindi ambacho wachezaji wanafanya mazoezi magumu sana na wanafanya mazoezi kwa muda mwingi na muda mrefu, kwa sababu kama unavyofahamu kila siku tuna session mbili. Kuna session ya asubuhi gym na kuna session ya uwanjani, lakini kuna siku zingine kuna session zote mbili uwanjani, asubuhi uwanjani na jioni uwanjani. Na muda wa kupumzika unakuwa ni mfupi hapa, kwa sababu bado kuna vikao vya wachezaji kufanya zile correction ya yale mwalimu anataka. Kwa hiyo tunahitaji kupumzisha mwili kwa kitaalamu zaidi. Kwa hiyo therapy zinahitajika kwa maana ice bath, recovery, lakini sometimes recovery za kwenye swimming pool na recovery za kwenye sauna na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kwenye kipindi hichi, ili kuhakikisha unawapata wachezaji katika msimu unapoanza wakiwa wako salama, unahitaji hivyo vitu vyote uvipate kwa wakati hakika, kwa sababu haiwezekani ukawa unawapa tu wachezaji mazoezi magumu, muda wa kupumzika haupo, recovery ya kutosha haipo. Kwa hiyo hapa ni sehemu nzuri ambayo inapatikana, lakini sio hilo tu, ni muda wa kujiandaa. Kwa hiyo muda ambao unahitaji mechi mzuri na ngumu za kujipima, kuhakikisha wakati tunaenda kuanza msimu technical bench wapate kile kitu ambacho kiko kimekamilika. Kwa hiyo pia na upande huo kwa hapa Egypt inaweza tukasema vizuri, kwa sababu unapata mechi nyingi za kujipima nguvu, tena mechi hizo nyingi ni international. Kwa hiyo muda utapofika wa kucheza mechi, tayari kuna baadhi ya mechi tushaziandaa, tuna hakika kwamba kuna baadhi ya timu zinatoka Saudi Arabia, zingine zimetoka Iran na zingine zimetoka sehemu nyingi, wamekuja kuweka kambi na kama sisi hapa. Kwa hiyo muda huu utapofika tayari tuna hakika kwamba tutapata mechi mzuri na zitakuwa ni kipimo kizuri sisi kwetu kuelekea tunapoanza msimu.
Vipi hali ya hewa hapa inafanana na nyumbani?
Hali ya hewa hapa ni tofauti, sio tofauti sana na nyumbani, lakini kipindi hichi hapa ni joto kali, na nyumbani kwa sababu kuna ubaridi ubaridi, lakini sasa kwa sababu muda mwingi kwetu kunakuwa na hali ya joto, sisi hali ya hewa ya hapa ni mzuri kwetu na inakuwa ni rahisi wachezaji kuadapt, kwa sababu haina tofauti sana na hali ambayo tunakutana nayo nyumbani kwa kipindi kirefu.
Kwa wachezaji ambao wamefika hapa tayari wote wameshakamilika kwenye eneo lako, kuna wengine tuwategemee utawapokea siku kadhaa mbele?
Kwa kiasi kikubwa naweza kusema 90% ya wachezaji wamekamilika, ila kuna baadhi wa wachezaji wachache ambao kuna mambo mawili matatu hajakaa sawa, nategemea kuwapokea siku za karibuni. Lakini pia kama unafahamu tuna wachezaji wengine ambao wako national team ya Taifa Stars Tanzania, kwa maana hiyo wapo kwenye mashindano ya CHAN. Wao tuna expect kuwapata mwishoni kabisa, kwa sababu Tunaamini kama sio kulichukua kombe lile basi kucheza Afrika hatua ya fainali. Kwa kimsingi hesabu zetu kwa wale ni ndogo sana kuwapata, kwa sababu tuna timu nzuri sisi kwenye chani na tunaamini kabisa kwamba timu yetu inakwenda kuwa mabingwa, basi kama sio kuwa mabingwa anaenda kutolewa kwenye fainali. Kwa uwezekano wa kuwapata wale wachezaji karibu 7 ambao wako national team ni mgumu sana. Mgumu. Najua unataka kuuliza swali, usiniulize nimesema wachezaji 7 wako national team Tanzania. Usitaki kujua kina nani. Sawa, lakini wewe jua tu kwamba wachezaji wetu 7 wako pale.
Mbona umeniwahi sasa swala
Sawa.
wachezaji 7 wako Taifa Stars.
Wachezaji wetu 7 wako Taifa Stars wako pale. Kwa hiyo kuwapata tunakuwa ni gumu kwa sababu ugumu mzuri wa timu tuliokuwa nayo na matarajio kwamba tutacheza fainali, na kama sio fainali basi tutatolewa kwenye fainali sisi. Iwe kuchukua kombe basi au kutolewa kwenye fainali. Kwa hiyo uwezekano wa kuwapata wale uko mgumu, lakini naamini kwa utaalamu waliokuwa nao kocha Fadlu pamoja na benchi nyingine wataandaa programu nyingine mzuri ambayo itaendana nao, kwa sababu tunafahamu wako kwenye mashindano na wanaendelea, walikuwa kwenye mazoezi muda mrefu kwa sababu hawakupata muda wa kupumzika. Kwa hiyo tunaamini watakapokuja tutakuwa na vitu vichache tu vya kuongezea ili fitness ya level yao iendane na ya wenzao hapa.
Tumalizie Vasco, embu kuwa shahidi au jicho la wanasimba, wanatamani sana kuiona timu yao. Walau wewe umekaa nao wachezaji, umeona kwenye mazoezi awamu zote, wamegee kidogo, maendeleo kijumla yapoje?
Kimsingi tunaendelea vizuri. Kwanza tuwatoe shaka, tuwatoe wasiwasi. Kuna mengi yanazungumzwa kwenye mitandao, lakini ndo kaida ya mitandao, wajue kwamba ile ni biashara. Yaani ile ni biashara ya watu na watu hawawezi kuuza biashara isiyokuwa mzuri. Siku zote watu wanauza biashara mzuri. Kwa hiyo Simba ni brand kubwa, Simba ni biashara mzuri. Ndio maana unaona Betway wamekuja hapa. Ungeweza kushangaa kwamba jamaa vipi mwaka jana hajachukua chochote, mbona Betway wamekuja? Ungeshangaa mwaka huu tunacheza hapa bila mdhamini, kwa sababu kama isingekuwa biashara mzuri. Kwa hiyo hiyo peke yake inaonyesha ni jinsi gani Simba ni biashara mzuri. Kwa hiyo watu kuandika mambo mazuri ya kweli na ya uongo kwa Simba, kuhusu Simba, hii ni biashara. Kwa hiyo wajue tu kabisa kwenye mitandao mle watu wanafanya biashara, na wao wasiconcentrate na zile, wasome, wayaachie wale wanaofanya biashara. Wao waamini viongozi wao, viongozi wao makini, wanafanya usajili makini wakiongozwa na kocha Fadlu. Sio uongozi wafanye usajili kama vile ambavyo watu wanafikiria kwamba wachezaji wa uongozi wanasajili tu. Kwa hiyo viongozi wanasajili kutokana na matakwa ya kocha, na kocha tayari ashapewa timu hapa. Kama nilivyosema, baada ya siku mbili nategemea kuwapokea wachezaji kadhaa, ukiachana na wale 7 ambao nimekuambia. Kwa lengo ni kutengeneza kitu kizuri. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi, kitu kizuri kinakuja, kinatengenezwa hapa, na naamini watakuja kuenjoy kuanzia Simba Day na kuendelea.
Shukrani sana.
Asante sana.
Bwana, huyu ni mratibu wetu Abasi Suleiman Ali, yeye akizungumza vitu vingi vizuri ambavyo wewe mpenzi mshabiki mwanachama Simba Sports Club ulikuwa unatamani kuvisikia kutoka kwake, lakini pia kuna vingine ulikuwa unatamani pia kuvijua nini ambacho kinaendelea kwenye kikosi cha Simba. Amezungumza mambo mengi mazuri ambayo wewe mwana Simba sasa pengine utakuwa unafahamu na unayajua. Mimi ni Tobias Sebastian kutoka hapa Ismailia, Egypt. Usiache kuangalia na kufuatilia Simba TV.